Ni kama wakati ule, wakati wa Nuhu, watu walikuwa wakiwa na kuolewa, watu walikuwa wakiwa na kunywa, wakiendelea na shughuli zao. Mungu akamwambia Nuhu, jijengee safina. Nuhu akawaambia watu, njoo tujenge safina, kwa maana Mungu atashuka, Mungu atashusha gharika, ataiteketeza dunia hii. Lakini watu hawakujali, watu hawakuchukulia uzito, wakasema itakuwaje jambo hili? Tumeishi miaka hiyo yote hatujawahi kuona kitu hiki, iweje leo unasema kwa habari ya gharika? Lakini mtumishi wa Mungu hakukata tamaa, kuacha kueleza. Wakati wake endelea kujenga safina, akaijenga safina mpaka ikakamilika. Mwisho kabisa Nuhu anamwambia Mungu, Bwana, nimemaliza kujenga safina. Mungu akamwambia Nuhu, basi waite watu wote waingie katika safina, waite jamaa zako, waite ndugu zako na watu wote waingie katika safina. Ingawa hawajashiriki kujenga, lakini waite. Mtumishi wa Mungu Nuhu hakuwa na uchoyo, akawaita watu kwamba njooni tuingie katika safina tayari, kwa maana ile ahadi Mungu anakwenda kuitimisha. Mungu ataiteketeza hii dunia kwa maji. Lakini hata hivyo watu waliendelea kushupana shingo zao, wakaendelea kuona viburi mioyoni mwao. Hata wakati ule Nuhu akaingia ndani ya safina, akaingia yeye na watoto wake na wakeze, wakaingia ndani ya safina. Mungu akashusha gharika. Wakati maji yalipoanza kushuka, pengine watu walianza kufurahia ya kwamba tufanye na kazi zetu, lakini hawakujua kwamba ndio mwisho wao. Hatimaye mvua iliendelea kunyesha, gharika ikaendelea kunyesha, maji yakaendelea kuwa mengi, yakapanda. Waliokuwa wataalamu wa kuogelea waliogelea, waliokuwa wanaweza kupanda milimani wakapanda milimani, walioweza kupanda juu ya minara walipanda juu ya minara, wakashuka ndani ya maji. Kwa sababu gani? Walitia kiburi ndani ya mioyo yao. Waliambiwa ingieni katika safina, wakashupaza shingo zao. Ndivyo ilivyo hivi leo, unahubiriwa habari njema ya ufalme wa Mungu ya kwamba Yesu Kristo anakuja, maana Bwana ameiweka dunia hii, ameiweka akiba kwa moto na kiberiti juu yao wote wasiomcha yeye. Wako watu wanajitia moyo, wanajifariji ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika upendo. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma. Iweje amangamize mwanadamu katika moto, katika moto wa jehanamu? Iweje? Wanasema hapana, Mungu hatamwangamiza. Lakini sikiliza nikwambie ya kwamba kuna wakati Mungu atawaangamiza wanadamu, ni kama ilivyokuwa wakati ule, wakati wa Nuhu, jinsi ambavyo Mungu aliwaeleza Nuhu, aliwaeleza watu ya kwamba jiandaeni, kwa maana Mungu atashusha gharika, atawateketeza watu. Wakatia kiburi, wakazani ni mzaha, wakazani ni mchezo, lakini wakati ulipofika watu walianza kulia, wakamgongea Nuhu ya kwamba Nuhu, naomba utufungulie, naomba utufungulie Nuhu, tumejua hakika ya kwamba Mungu ndiye aliyesema na wewe. Lakini Nuhu akawaambia ya kwamba mimi sina uwezo wa kufungua, mwiteni yeye aliyefunga, mwiteni yeye aliyefunga. Wangewezaje kumwita? Wangewezaje kumwita Mungu ikiwa kama walikataa, ikiwa walimkataa ya kwamba haiwezekanaje, hawezi kufanya jambo lile. Lakini mwisho wa siku walianza kumtafuta wakisema, Bwana tufungulie, Nuhu tufungulie. Nataka niseme na wewe mwanamke, nataka niseme na wewe mwanamume ya kwamba bado haujachelewa, hata wakati haujachelewa, mtafute Yesu Kristo, umpokee Yesu Kristo.